Unauza nini humu ndani?
Siuzi chochote.
Huuzi chochote. Kwa hiyo hii nyumba yangu imekuwa banda la video, kila mtu anaingia.
Hapana, mi mfanyakazi mpya humu ndani.
Mfanyakazi? Haya ni mavazi gani uliokuja nayo kwenye nyumba za watu?
Samahani, sikujua kama itakuwa hivi.
Ndiyo, mimi na wewe tujafunga ndoa, ila wewe hapo upo ndani ya tumbo langu. Isingekuwa wewe, mimi singekuwa nakula udongo, sijui ndimu. Nikopa sivijui hivi vitu. Hivi umekuja kufanya kazi au umekuja kuchukua wanaume za watu? Nimekwambia humu ndani na shida ya mfanyakazi. Mtu nakufulia, nakupikia, na kuosha hadi vyombo. Unataka kipi ulizike wewe? Au ni kipi mimi ambacho sifanya ambacho wewe uliziki? Mpaka uamue kumleta mfanyakazi ndani. Yaani nimejitahidi, nimekubebea hadi ujauzito mfanyakazi mimi. Alafu bado tu hujalizika. Unataka nini wewe kwenye maisha yangu?
Siku hizi unaweza kuniingilia kwenye maamuzi yangu, si ndio mwanake? Eh? Wewe umekuwa nani?
Nina haki ya kuongea kwa sababu mimi ni mama watoto ndani.
Unavyozungumza neno mwanamke, una ndoa na mimi. Alafu hili jambo mbona nishakukataza, lakini hutaki kunielewa. Ndoa ndo kwanza mtu kaja leo leo. Leo leo unataka kuanza kuonesha ushetani wako, si ndio manake? Eh? Nisikilize Dola. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. Huyu aliyekuja sasa hivi ndo anayestahili mimi kunipikia chakula. Ndo anayestahili kumula huyu kwenye chakula. Umenielewa?
Leo chakula cha mke wako hakina thamani. Chenye thamani ni cha mfanyakazi.
Hivi wewe kipindi Mwenyezi Mungu anaumba ubongo wako, alikunyima ubongo wa katikati wa kutunza kumbukumbu, si ndio manake? Yaani nimemaliza kuzungumza. Wewe ni nani ambaye una ndoa na wewe? Ni nani ambaye amekuoa wewe? Kama sio shoboshobo zako tu. Eh? Nilichokwambia, umetaka mimba, umetaka mtoto, hujanitaka mimi. Ingetakiwa uanze kunitaka mimi, afu ndo upate mtoto. Huyo mtoto utabaki naye, utakuwa naye, sio kwangu mimi.
Yaani nakuonea sana huruma Kapipi.
Huyo binti amekuja kufanya kazi za ndani kwa sababu wewe hapo ulipo mpo watu wawili. Yaani wewe na mwanao mpumbavu aliyeko tumboni. Simjui. Maana nilikuwa namjua ningemweka kwa makusudi, lakini nimemweka bahati mbaya. Niombe usihusike kwenda jikoni, usihusike kwenda kunifulia nguo, usihusike kunitandikia, wala chumbani kwangu sikutaki. Nikikuona ama zangu ama zako. Halafu na jambo la kunifuata guest. Jambo la kunifuata guest. Koma. Yaani umeona mama yako alivyokunyang'anya ziwa lake tu. Na mimi naomba nikunyang'anye utu wangu.
Kweli Kapipi? Mbona wewe uliziki?
Niridhishe mimi, uniridhishe mimi, wewe uniridhishe mimi. How comes yani my friend, yani eti oh unaniita sijui hivi na hivi mke na mume, mimi ni wewe mume wako, mimi. Is a very bogasti kunguru mweusi. Ala! Wewe uogopi hata kuogopa. Nakuchukia wewe. Laiti ingekuwa inawezekana ningeumba usiku na mchana. Hiyo mimba ihamie kwangu mimi, angalau mimi niende leba kuliko wewe mbwa wewe.
Huyu mwanamke yuko wapi? Na atakuwa kaenda wapi? Atakuwa yupo ofisini au kanifuata kwenye kilabu? Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee hili shida lililokuwa mbele yangu. Naomba umpe tena nguvu mwanamke aweze kuzinduka. Nikisema niondoke, nikimwacha mwenyewe itakuwa sio kweli. Ni heri nikae naye au nimsubiri nje mpaka pale atapopata fahamu, ataweza kuzinduka na kufanya jitihada za kuondoka.
Wewe mwanaume wewe. Ye? Nipo wapi hapa?
Upo sehemu salama.
Ina maana umefikia stage ya kuniteka, si ndio? Alo kwamba unileta hapa ni nani? Na nimefika vipi hapa? Hivyo mwanaume upoje wewe? Eh? Una force eh? Unaniforce si ndio? Si naongea na wewe. Hivi akili una eh? Ina maana unataka kujilipa hela yako kutumia mwili wangu, si ndo maana yake? Yaani mimi nikajua una akili kumbe na wewe chizi eh? Si naongea na wewe. Mbona kama kaniacha? Ana nia gani huyo? Sijamuelewa na hajanijibu chochote. Una maana gani kunileta kwako?
Usiojua ni sawa sana usiku wa giza. Hata laiti ningekuwa ni mimi, ningeishi unavyohisi wewe hivyo.
Hivi Chapombe, wewe unanitafuta nini mimi?
Siku zote unaambiwa asiyekupenda hupaswi kumng'ang'ania.
Unakumbuka nishaye kukwambia chagua mambo haya, kuachana na huyu mwanamke au kutafuta kifo chako. Unakumbuka?
Unabembeleza mapenzi mpaka lini? Au utayaforce hayo mapenzi mpaka lini? Siku zote unaambiwa ukiachwa achika. Huyo alolala hapa ni nusu mfu. Je, utaenda kufanya nini naye kitandani huyo? Zaidi ya kujichosha mwili wako na pumzi yako. Maana pale alipo tayari hajiwezi wala hajitambui. Huoni kama hilo ni kosa la jinai unalolifanya?
Sasa naona leo umeingia katika anga zangu.
Mimi huwa sipimagi ukubwa wa jiwe. Ina maana hata dagaa huwa wanapimwa kwenye mzani.
Dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh, dunia, hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena.
Samahani. Nisamehe kwa maneno mabaya niliyokuzungumzia.
Hata ukiwa tajiri, jeneza hubebwa na maskini.
Ina maana huyu Chapombe inafika hatua anapanga ngumi na mimi.
Si Chapombe tu, hadi mimi mwenyewe. Haupasi kuniogopa. Sina nia mbaya na wewe. Haina haja ya kunikimbia.
Kwani wewe ni nani?
Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ni mwanaume gani unayoforce mapenzi kwa mwanamke asiyekutaka? Kitendo ulichomfanyia Melina, unaonaje nikufanyie wewe?
Ina maana wewe ni Melina?
Mimi sio Melina. Ila unatakiwa kumwogopa Melina kama unavyoniogopa mimi. La sivyo, umauti utakukuta.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe yote nimfanyia Melina.
Ila umefanya vizuri Umemfanya Melina akuchukie kwa sababu alikuwa na hisia sana na wewe.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo. Sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho.